Mambo vipi mtazamaji wa MTV Mashushi TV, the brand of East Africa. Bana, kama tunavyokujuza michezo masaa 24, tupo tayari uwanjani na tukiwa tunakupa zile update zinazoendelea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Young African leo anakutana na mbabe wa Afrika the National Al Ahly, ambapo ukitazama hapa nafikiri unaona kabisa shetani hapa. Yaani ukija kuna matunda hapa, kuna vitumbua hapa, lakini kuna kucha. Shetani wa Yanga, mambo vipi?
Mambo poa. Leo
Bana, unasikiaga njaa kweli wewe rafiki yangu?
njaa mimi naisikia mimi mwanadamu bwana.
Ah, kumbe mwanadamu shetani.
Sasa ndio
Bana, mbona amekuja leo staili hii? Tunaona ndimu, machungwa, maembe, vitumbua, ndizi. Hii ni staili gani mzee?
nje ya uwanja watu wanataka viburudisho, nje ya uwanja washabiki wa Yanga kwenye masimu wanataka waburudike. Hii ndio Yanga. Mimi baba na miaka 80 nimesoma na degree na nyumba na magari na kwa ajili ya Yanga. Napenda Yanga, naipenda Yanga kuliko mpaka babangu mzazi. Yaani mimi kuna siku nasema injinia kama ana maradhi yanamsumbua, nilikuwa naomba Mungu ama maradhi yatoe amwekee babangu, ili ujue kwamba naipenda Yanga.
Bana, huyo engineer inaonekana hatari sana. Inaonekana maombi yake ni mazito sana mpaka ndio maana anatoboa kimataifa, au sio?
Nasema mfano kama ana maradhi yanamsumbua, nilikuwa naomba Mungu yale maradhi yatoe amsukumie babangu mzazi huko aliko. So yani kwa ili watu wajue kwamba injinia anaipenda Yanga. Injinia alivyokuja hapa Yanga ndio ikasogea.
Faida yako ni ipi sasa endapo pengine kwamba maradhi yaende kwa baba yako? Ni kwa sababu ya Yanga au kuna faida nyingine unaipata?
Unajua ukiwa unampenda mwanamke mwenye mtoto, ukamlea mtoto, mwanamke atakupenda. Kwa kuwa Yanga naipenda na yeye injinia anafanya vizuri, anasajili wachezaji wazuri, lazima nimpende kwa kuwa kafanya kitu kinachonipa maisha. Waandishi wa habari au watu wote mnaonitazama, najua kila mtu ana mpenzi wake. Na uhakika kila mtu ana mpenzi wake, lakini huwezi kukaa mwaka mmoja mpenzi hajakuuzi, ataongelea pembeni simu utaumia, atakufanyia vitu utaumia mwaka mzima. Lakini da Yanga Afrika ina miaka mitatu haijatuuzi. Uongo, uongo. Yanga ishakuuza wewe?
Oh, ya kweli mwanangu.
Kweli.
Mpenzi wako hajakuuzi mwaka mzima.
Ah, mara kibao sana.
Lakini da Yanga Afrika sasa upende nini Mashushi TV?
Habari za tuma na kutolea ziko nyingi.
Upende nini?
Bana, tuzungumzie kwanza, umekuwa ukitabiri sana baadhi ya mechi za Young African kwa ajili na kuweka kiapo. Mzee wa shetani, mechi iliyopita ulitabiri kwamba Yanga ikifungwa tufyeke mkono. Tunaona mikono bado imetimia, na mimi hapa nina bisu hapa, hili hapa. Unasemaje? Niondoke na kiganja hapa.
Nilichokisema kimetimia. Nilisema kwamba huyu Simba akimfunga huyu hapa alikuwa anacheza naye ASEC amemfunga. Wewe unafikiri hizo mechi anacheza nani? Nina roho mbaya kwa Simba. Sipendi Simba, yani nataka Simba kuona anashuka daraja, apendwe kwenye moyo wangu. Na leo anakufa. Na leo Simba anakufa. Ila Ahly anakufa, anakufa goli. Ahly atatuambia hapa.
Sasa hapo umeonyesha nini? Maana kucha, naona kucha 4 hapo.
Hizi goli tatu anakufa.
Goli tatu au sio?
Goli tatu anakufa.
Wangapi sasa?
Injinia matatu tu anafungwa. Injinia anakula karanga kileleni hapo kakaa jukwaani na wensamu wake boy afungwe. Hivyo shai kuliona Mashushi TV?
Rais wa
Kikosi cha Simba kinafungwa kule saa 10, kikosi cha Yanga kinashinda. Unavyoongelea Yanga ndugu yangu, ongelea Real Madrid, ongelea Arsenal, ongelea Manchester. Unavyoongelea Simba, ongelea vitimu vidogo vidogo. Mashushi TV.
Sasa wewe pengine uhakika gani ulionao kwamba kuna kina Pista Tau pale, kuna wachezaji wa kimataifa wenye level pale Al Ahly, unahisi mtamweza kweli? Na tukitazama Young Africa kwenye michuano ya Champions League ndo kwanza mnaingia toka miaka ya 90 huko,
Ni kweli. Lakini tangu mimi ndo maana nakwambia hivi, Yanga tulivyomsajili injinia, injinia ndo kaikuza Yanga.
miaka ya 70 huko,
Nimeenda Zanzibar kule mafini, nimeenda kufanya nini? Wewe unafikiri Zanzibar nimeenda kutalii mimi?
au sio?
Zanzibar nimeenda kutalii mimi? Kama wao Ahly wanajua dua, wanaanza na a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na mimi huko nalijua dua, na mimi naanza na a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wakipiga Kiarabu na mimi napiga Kiarabu. Wamechinja na mimi nimechinja. Mungu anatusikiliza wote. Hapa kwa Mkapa anakufa. Kwa dua za Mungu, kwa dua za Kikristo. Hapa Ahly anafungwa vyovyote vile. Yeye ni bingwa huko sawa, lakini sio hapa. Unavyoiongelea Yanga sasa hivi, Yanga ya injinia. Haya, injinia kawa duniani kawa wangapi? Sika mwenyekiti wa Afrika, kwa nini anateuliwa? Ina maana kwamba anayoendesha Yanga ni injinia.
Kwa hiyo kwa sasa hivi yeye ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, kwa maana Simba yuko chini yake, Azam, Mamelodi Sundowns, timu zote za Afrika. Nini ambacho pengine unaweza ukazungumza kwa engineer?
Waangalia kwanza ubora. Ndio maana rais wa Rais wa hapa nani Yanga sasa hivi ni rais wa dunia. Watampa dunia, atakuja kuwa rais wa FIFA. Ina maana kwamba watu wa Simba, mimi nawaambieni ukweli, ni kama mnamloga mchezaji wetu mnafeli. Ni bora mkamhangaikia injinia, bora mkamloga injinia atoke, ndo si Yanga itafeli. Lakini huyu akikaa kileleni, akikaa na iongoza Yanga, injinia mama yangu ni hatutafeli. Na leo lazima afunge huyu Mwarabu. Kilichonileta hapa ni huyu Mwarabu. Hapa Tanzania kuna barabara ngapi? Mbili.
Barabara mbili.
Kubwa. Nyerere Road na Mandela Road. Watatuambia ahadi ni ipi kubwa.
Sasa kingine tuzungumzie, wakati Engineer Hersi anaanza kuiongoza Yanga walisema ni muhuni tu vavaa ovyo ovyo na vitu kama hivyo. Sasa hivi tunawapa majibu gani?
Unajua Tanzania ukiwa kijana mdogo kuanzia umri 40 kushuka, hata uvae vipi watu wanakuitaga muuni. Wanajuaga wale wazee ndio sio wauni. Lakini so ni maneno tu. Injinia walisema muuni kwa kuwa ni kijana mdogo sana sana sana. Lakini injinia ana akili timamu. Nahisi wanaume wote duniani yeye ndio anaweza kuwa namba moja kwa akili. Ana akili, yani ukisikia wale mitume wa Mungu, na yeye angekuwa mtume, sema akachelewa kuzaliwa. Rais injinia.
Bana, tumalizie na hili shetani wa Yanga. Feisal Salum kijana wenu aliwahi kusema kwamba injinia akiondoka Yanga yeye anaingia. Sasa tukitazama injinia anaendelea kung'aa sasa. Nini ambacho tunaweza tukamwambia kijana wetu Feisal Feitoto?
Feitoto huyu ni mtu aliyokosa. Feitoto alivyokuwa Yanga aling'aa, alikuwa anapendwa na warembo, anatafuta visa. Huo ni uongo. Feisal umefeli. Na ukifuatilia Yanga mdomo utapinda. Achana na da Yanga Afrika. Ukiongelea Yanga vibaya Feitoto kitachokukuta alipo Kanumba na utaenda pale pale. Tulia. Kama umeshaenda Azam enda Azam. Utavoiongelea vibaya Yanga Feitoto, Kanumba alipo naopa na kuhusu.
Au sio?
Mimi namwambia kweli, aache kabisa rongorongo. Yaani mimi narudiani tena. Injinia rais kama na maradhi yanamsumbua, naomba Mungu maradhi yote amsukumie babangu yapone.
Au sio?
Ni kweli sasa mimi ndanganye watu wakati naongea kutoka moyoni. Baba yangu anaitwa Jafari, ananisikia kijijini na ninamwambia naipenda Yanga kuliko wewe. Kwa hiyo injinia naomba asiumwe miaka 500. Injinia ukae vizuri. Injinia nakuomba Mungu wangu, nakuomba hata kwiko usipewe, malaria usipewe. Ukikaa miaka 200 na sekunde moja ndio Israeli akutembelee. Injinia Mungu wangu nakuomba Mungu wangu, we Mungu wangu. Ya Rab, kwanza kumpigia kura ilikuwa sababu bwana. Tumepigia kura ilikuwa sababu, kateuliwa na Mungu. Nendeni pale Yanga. Na injinia atakuja kuwa rais wa mipira duniani. Hivyo wanamchukulia kidogo Ensamboi. Wanawake wote duniani ila wanawake naona wanamlaki, angalia wana virusi vya ukimwi. Jiangalie sio akatumwa kule. Hii ndo Yanga.
Au sio?
Hii ndo Yanga.
Bana, shetani wa Yanga mimi nikushukuru.
Na mimi nawashukuru Mashushu TV. Mungu awabariki. Wana Yanga wote mnaonisikiliza. Chukueni hela weka mfukoni. Saa 5 usiku kalewe. Yaani hiyo ni amri, ni lazima tunamweka. Huyu mbeberu tunamweka. Anafungwa atake astake. Uarabu wake akamwangalia Firauni kule hajaoza. Lakini hapa kwa Mkapa anawekwa. Nimemaliza.
Bana, asante sana.
Na mimi nashukuru sana.
Huyu ni shetani wa Yanga akiwa anahakikisha anakupa zile update hapa uwanjani Benjamin Mkapa. This is Mashushu TV, the brand of East Africa.